Kufunga na kuomba. Kwa nini kufunga na kuomba? Na maombi ni kitu gani? Maombi ni mazungumzo ya mtu na Mungu. Wengi wanasema kama rafiki, lakini mimi namalizia kusema kama rafiki wa karibu. Mazungumzo. You talk to your friend, the best friend. Unazungumza naye. Na hiyo ndiyo maana ya maombi. Unazungumza na Mungu, namfungulia moyo kama unavyoweza kumfungulia rafiki wa karibu. Rafiki wa karibu. Mfikirie rafiki yako mmoja wa karibu, jinsi ambavyo unajiachia kwake. Ndivyo ambavyo maombi yanapaswa kuwa. Lakini kuomba ni kueleza haja za mioyo yetu na kuonyesha utegemezi wetu kwake. Ili maombi yawe maombi, lazima yahusishe kuonyesha utegemezi kamili. Utegemezi kamili. Complete dependence. Yaani una utegemezi kamili. Hakuna kingine unachotegemea, mzee Matthew. Hakuna kingine. Ukiomba wakati akili inakwambia kuna kingine unaweza kuwa unategemea, halijafaa kuwa ombi. Ni story tumepiga na Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yaani iko hivi. Ashumu na ni interview. Mko 10, lakini wewe ndiye mwenye sifa kabisa kuliko watu wote pale. Na kwa hiyo unakwenda kuomba ukiwa na matumaini katika zile sifa ulizonazo. Kwa hiyo unaomba kwa Mungu akusaidie upate, lakini wakati huo huo akili inakwambia you are the best of all. Kuna kitu kinapungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama nitagundua nina sifa bora kuliko wote, ninakwenda kuomba nikiwa na utegemezi kamili kabisa kwa Mungu, ya kwamba hata hizo zinazoonekana kuwa ni sifa ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa sababu kuna mstari mwembamba sana kati ya kujitegemea na kuomba, hasa kwa mambo ambayo akili inakwambia hili naliweza. Unielewi vizuri. Unasafiri kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanza na unasafiri kutoka Dar es Salaam kwenda Kariakoo. Ni wapi unaomba serious kabisa, unaongeza maombi kabisa? Ni wapi? Mwanza. Kwa nini? Kwa nini Mwanza unaona kama panahitaji userious zaidi? Kwa sababu ni mbali. Kwa nini umbali iwe sababu? Kwani unahitaji kukimbia kilomita ngapi ili upate ajali? Ni kwa sababu unapoomba kwenda Kariakoo, akili tayari imeshakwambia kuwa ninapaweza hapa. Wanaonielewa nipungie mkono. Maombi ni utegemezi kamili kwa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huo utegemezi unatakiwa uende mpaka kwenye maombi ya chakula. Sasa maombi yanakuwa na sehemu kadhaa. Moja ni sifa na utukufu kwa Mungu. Sifa na utukufu kwa Mungu. Leo ninafundisha zaidi hata kuliko kuhubiri. Sifa na utukufu kwa Mungu. Mungu wetu, wewe ni mkuu na ndivyo alivyo. Wewe ni mwenye heshima na ndivyo alivyo. Wewe ni juu ya vyote. Yehova, Mungu mwenye uwezo, sifa na utukufu ni vyako milele na milele. Bwana asifiwe sana.
Kwa hiyo sehemu ya kwanza ni stahili ya Mungu, sifa na utukufu kwa Mungu. Sehemu ya pili ni toba na maungamo. Toba na maungamo. Repentance. Toba na kuungama. Unaungama. Unakiri ya kuwa wewe ni mwenye dhambi. Na unaposema Baba tusamee deni zetu kama sisi tuwasamee wadeni wetu, Bwana tusamee deni zetu, hiyo neno ina maana nyingi ndani yake. Maana ya kwanza, unakubali wewe ni mdhambi. Baba tusamee deni zetu. Maana ya kwanza, unakubali wewe ni mdhambi. Maana ya pili ambayo nimefanya study mpaka nikashangaa, maana ya pili ya hiyo sentence, unakiri ya kwamba kwa sababu u mdhambi unaweza kuanguka tena hata baada ya ombi hilo. Hapo kuna watu nawakasirisha. Nisikilize vizuri. Narudia tena maana ya pili. Mungu naomba unisamee, nimemwambia nipo Kariakoo lakini kumbe bado nipo Kigamboni. Naomba unisamee Mungu, nimekosea. Maana ya pili ya kuomba msamaha wa dhambi ni kwamba Bwana, kwa kuwa wote wametenda dhambi na bado tu katika hali ya dhambi, naweza kujikuta nimejikwaa tena. Japo siombi hivyo, sitamani hivyo, lakini kwa kuwa bado niko duniani naweza kujikwaa tena. Nisamee tena sasa Bwana, lakini nikikukosea tena nikumbushe kurudi kwako. Hiyo ndio maana ya pili. Alafu maana ya tatu, unamwambia Mungu, I'm very ready to forgive others. Niko tayari sana kuwasamehe wengine. Yaani hiyo ndio maana ya ombi la toba ambalo unafanya. Ukiona tu naomba unasema, Mungu, naomba tusamehe dhambi zetu, tunaomba tuhurumie, naomba tufanye upya. Unachokisema ni hayo mambo makubwa matatu. Moja, unasema mimi ni mdhambi sana tu, nimekosea. Mbili, kwa sababu ya hali yangu ya dhambi naweza nikakosea tena, nanyenyekea mbele zako Bwana, nisaidie sana. Alafu maana ya tatu, ninatangaza kuwa tayari kuwaachilia wengine. Wanaonielewa waseme amina. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo ni sehemu muhimu sana sana ya pili katika maombi. Sehemu ya tatu ni shukrani. Lazima uwe na moyo wa kushukuru, thanksgiving. Lazima uwe na moyo wa kushukuru. Shukuru kwa mambo makubwa ambayo Mungu amekutendea maishani mwako. Una mambo mengi ambayo isingekuwa Bwana na mkono wake usingekuwa hapo. Unamshukuru Mungu. Na sehemu ya tatu, amini ya nne, ni haja za mioyo yetu. Unamweleza Mungu. Sasa hapa napo pana shida. Kuna watu wanaenda kwenye maombi wanasema mimi ninayo mengi mno. Ngoja leo Mungu nimwambie tu haya, nitamwambia mengine siku nyingine. Kwa sababu yamekuwa mengi mno, anaweza akaniona huyu naye amekuwa na mengi leo. Huyo sio baba yetu wa mbinguni. Haleluya. Hivi unajua anajua mahitaji yetu yote. Yote. Hakuna asichojua. Kwa hiyo ukienda kwa Mungu, jiachie mbele zake kwa imani. Bwana asifiwe sana. Jiachie. Jiachie, wala usiwe na wasiwasi. Mimina vyote. Umeshafanya toba, umempa utukufu, umesha msifu na kumtukuza, umemshukuru kwa yote. Sema haja za mioyo yako. Eleza. Leta hoja zenye nguvu. Sema ile biashara yako. Wataje wale watoto wako. Taja. Yeye ni moja kati ya kitu ambacho Mungu hachoki ni kuwasikia watoto wake wakieleza haja za mioyo yao. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndiye Mungu wetu, Mungu mwenye upendo, Mungu mwenye rehema tunayemwabudu. Na mwisho unahitimisha ombi. Unahitimisha ombi. Hakuna atakaye kufundisha namna ya kuhitimisha ombi. Unazungumza na Mungu kama unavyozungumza kwa rafiki. Wengi wanateseka na vitu vya ajabu ajabu mpaka nashangaa sana. Hivi tunaomba kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu au tunaomba kwa jina la Yesu tu? Hivi unahangaika na kitu gani hicho katika swala zima la maombi? Hivi hicho ni kitu gani? Hivi haujui kuwa nyimbo ni maombi?
Baba sikia maombi yangu, tege sikio, nipe nani. That is a prayer. Hilo ni ombi. Kwani hapo umemaliziaje? Kwa jina la umesema nini mwishoni hapo? Haya yote niliyokutajia haya, sifa na utukufu, toba na maungamo, shukurani, haja za mioyo na kuhitimisha, alo, yote yanaweza yasitamkwe, lakini yakajaa katika moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano, naombea chakula. Kwenye ombi la chakula natakiwa kuwa na hivi vyote. Hata nisipovitamka niwe navyo kwenye akili. Ninaomba Mungu kwa ajili ya Mungu akakibariki chakula hiki na kinipe afya njema. Tafsiri yake, Mungu, mimi ni mwenye dhambi, umenipa chakula. Tafsiri yake, Mungu, asante kwa ajili ya chakula hiki. Tafsiri yake, Mungu, nihurumie tu mahali pote ambako sijafanya yani unapoingia kwenye ombi la aina yoyote, hata kama ninaomba Mungu naenda Goba sasa hivi, Mungu nisaidie. Tafsiri yake humo ndani umetubu, umemshukuru, umemtukuza, na hilo ndilo ombi lako. Usikalili kwamba lazima nianze na moja mbili, nikimaliza nitamke hiki. Ni swala la mahusiano. Ninachokizungumza hapa, lazima akili yako, fahamu zako, ufahamu wako uingie katika hali zote hizo, mambo yote hayo yawe component ya ombi lako, aidha kwa kutamka ama kwa kuamini na kusadiki kwenye akili na kwenye moyo. Wanaonielewa nipungie mkono. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo asije akaomba mtu ukaanza kumkagua. Ameanzaje? Ameanza na hiki. Yaani kwa sababu nimekupa listi hapa, mtu yani nataka kuja kuomba ombi hapa baadaye ana kazi, maana watu watamkagua. Lakini nataka nikwambie ni mindset. Ni mindset. Mambo haya ni mindset. Je, ni kweli unaomba ombi fupi? Mungu, asante kwa upendo wako, ninaomba umponye mgonjwa huyu. Maana yake nini? Hapo nimefanya toba, hata kama sikutamka, lakini moyoni I'm very connected. Very connected. Na kuunganishwa maana yake ni toba. Kuunganishwa maana yake nimemtukuza, nimemshukuru. Na hicho ndicho kiko ndani ya moyo wangu. Nimemshukuru, nimemtukuza, na hiyo ndiyo haja ya moyo wangu. Wanaonielewa wapunge mkono. Bwana asifiwe kanisa. Haleluya. Sasa nisikilize. Kufunga na kuomba. Yaani unapofunga haufanyi badiliko lolote upande wa Mungu. Kwamba leo nafunga ili Mungu anisikie kabisa. Unakosea. Kazi ya kufunga sio kumbadilisha Mungu. Kazi ya kufunga ni wewe kuzimisha mwili wako, usiconcentrate na mambo ya dunia, ili uconcentrate kwa karibu zaidi na Mungu, ili imani yako ikuzwe. Na kwa kuwa maombi hujibiwa kwa imani, na imani yako imekuzwa, Bwana anatenda. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio dhana ya kufunga. Kufunga hakuna dhana ya kumshawishi Mungu. Mimi nimemwomba Mungu asikii, ngoja nimfungie sasa. Sio hivyo. Haina sura hiyo. Kufunga ni ishara ya kuambia mwili no. Jamani, si unajua mwili una matatizo mengi? Ninyi nyote ni mashahidi. Wakati ulipofunga ukafunga, kwanza ndio siku pia ambayo ulikumbuka kuomba mara nyingi, aidha kimoyomoyo ama kwa kupiga magoti ama vyovyote vile. Uongo kweli? Ulifanya hivyo mara nyingi. Kwa nini? Kwa sababu uliudhibiti mwili. Husikii Biblia inakwambia kwa maana matendo ya mwili ni hayo. Matendo ya mwili hufanyika sana wakati umeshiba. Haleluya. Haleluya. Yaani mwili unapo sio kwamba ni kana kwamba unausurubisha mwili, bali mgeuzwe. Wanasema usurubisheni, wanasemaje nini? Warumi 12 fungu la kwanza. Sikumbuki vizuri maneno anayoanza nayo na sitaki kuyasoma.
Anasema bali mgeuzwe upya kwa nia zenu, lakini muitoe miili. Yes, itoeni miili yenu iwe. Unautoaje mwili kuwa dhabihu? Maana yake mwili unausurubisha. Unaambia mwili, sikiliza, una mambo yako mengi, tulia. Ninazungumza na baba yangu aliye mbinguni. Haleluya. Kuna wakati unasikia kama kuna kana nani huku ndani hivi na hivi na hivi. Unauambia mwili tulia. Unajenga concentration, unaingia katika uwepo wa Mungu wa karibu. Ndiyo tafsiri yake. Kwa hiyo kufunga sio kwa ajili ya kupata thawabu, na ziko aina nyingi za mfungo. Mtu anaweza akafunga hali wala hanywi chochote. Halo? Hali wala hanywi chochote. Hata maji hanywi. Ila mimi aliyenifundisha kufunga kule kwenye Adventure na Pathfinder alinitisha, aliniambia hata mate. Akaniambia ukimeza mate umefungua. Hey. Kwa nikawa naona ni kazi, kwa sababu mate unajua unaweza yanakuja tu. Si unajua yanakuja tu. Yakawa akitaka kuja unajitahidi tulifundishwa hivyo tukiwa wadogo. Lakini jamani, hiki ninachokisema hakihusiani na mate. Bwana asifiwe sana. Nazungumzia kula ama kunywa maji, juice, chochote. Hiyo ni aina mojawapo ya mfungo na tunaikuta katika Biblia mara kadhaa. Wakafunga wasile chochote wala kunywa chochote, sio ili Mungu awasogelee, ili wamsogelee Mungu. Haleluya, haleluya. Na mimi mara nyingi kabisa nimegundua kila ninapotenga muda na kufunga, Roho Mtakatifu analeta badiliko kubwa kwenye mambo mengi. Lakini kuna aina nyingine ya mfungo, mtu hali chakula, anakunywa maji. Anakunywa maji. Anakunywa maji. Huo nao ni aina nyingine ya mfungo. Aina nyingine ya mfungo, mtu anakula vitu vyepesi kwa kujinyima. Mfungo ule wa Danieli wa siku 21 aliofunga, alifunga lakini alikuwa akitumia matunda. Alikuwa anakula vitu vyepesi 21 days. Huo nao ni mfungo. Ila kwa kuwa miaka mingi tuliambiwa kufunga ni chochote kabisa, usile chochote kabisa, chochote kabisa. Ndio maana ukiutaja huu unaonekana kama mbona umeurahisisha hivi mfungo, umerahisisha. Lakini ni mfungo ambao upo kwenye Biblia. Vitu vyepesi. Unasema mimi asubuhi nitakunywa juice peke yake, mchana nitakula pakti mbili za karanga au uji peke yake. Huo nao ni mfungo. Na kwa sababu hukuzoea hivyo, lazima italeta tofauti. Sasa kama hayo ndio maisha yako, huwezi kuita tena mfungo. Si unanielewa? Yaani kama maisha yako mara nyingi unakulaga asubuhi juisi tu peke yake, mchana unakujaga karanga na uji, huwezi kusema kumbe mimi huwa nafunga siku zote. Utakuwa unashindwa kuelewa ninachokisema. Wanaonielewa nipungie mkono. Kwa hiyo kama ndio maisha yako hayo, basi kufunga ni kujinyima zaidi ya hapo. Maana yake ni kutuma ujumbe kwenye mwili kwamba ninaweza nikacontrol, tulia, ili nizungumze na baba yangu. Na mara nyingi kamwili huwa kanakuja kanakwambia, wewe uone hayo maembe? Uone hayo maembe? Kama umeifunga mfungo huo, wenzako wanakula kabisa. Sasa unapozuia mwili, unapozuia kwa makusudi maalum, unajua tangu dhambi imeingia kuna battle, the continuous battle between the mind and the flesh. That battle, the continuous one, kati ya akili iliyogeuzwa na mwili. Sasa moja kati ya mambo ambayo yanaupa mwili nguvu na mwili unapenda matendo ya mwili ni shibe. Ndio maana ukisoma habari za Sodoma na Gomora unaambiwa Moja kati ya mambo yaliyokuwa yamewapa kuongeza dhambi ni kushiba. Wanashiba. They have all. Kwa hiyo kinyume cha kushiba ni kuambie mwili tulia. Ninazungumza na Mungu. Na mimi na ushuhuda wa watu ambao hata walikuwa wanaamini mimi huwa siwezi kabisa, siwezi, nina shida, huwa siwezi, lakini kwa neema ya Mungu waliweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza. Unaweza. Na kama una shida yoyote, onana na daktari. Mwambie nataka nifunge, lakini nataka nifunge mfungo mwepesi. Nitumie nini? Atakwambia. Yeyote asijiaminishe kuwa yeye hawezi kufunga. Inawezekana kwa uwezo na kwa nguvu za Bwana. Lakini kuna mfungo wa masaa kadhaa. Masaa kadhaa umeshaianza siku, lakini unaona kuna jambo linakukabili saa 9 mchana. Unaweka agano na Mungu. Mungu, nimeshaanza siku, sasa mimi tangu saa 5 asubuhi mpaka saa 5 za usiku. Tangu saa 5 asubuhi mpaka saa 5 za usiku. Natenga muda kwa ajili ya kukulilia wewe Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yeah. Tukiwa hapa na leo juma la familia na Mchungaji Mokoro, kuna siku kadhaa ambazo tulichagua kufunga masaa 3 4 hivi hapa kanisani. Kwa hiyo zote hizo ni dhana ya mfungo, sio kujitesa. Dhana ya mfungo ni kumtafuta Bwana. Na ndio maana haitakiwi kuwa jambo la kusema kwenye maombi, Mungu mimi mpaka nimefunga kabisa, naomba nisikie. No. Lakini aina nyingine ni kufunga kwa kuacha mambo uliyoyazoea sana yanayokuchukulia muda. Mzee Tandasi rafiki yangu, yanakuchukulia muda. Yaani wewe ni kwenye simu all the time na umeshagundua you have that problem. Unasema Mungu, leo tangu asubuhi nitashika simu yangu saa 12 jioni na utafuta uso wako. Kula wali, kula maharage, kula nyama, kula njegele, umefunga, hutumii simu. Na kama addiction yako ipo kwenye movie, wewe huwezi kunielewa unayoongea hapa. Kuna mtu ambaye hata akiwa kazini atafanya kazi dakika 20, lakini akili inakwambia ile series hukumalizia. Huyo akisema Mungu naomba unisaidie, kesho sitazami kabisa hata kidogo. Na vita yake inaweza kuwa kubwa moyoni kuliko wewe ambaye hujala wali na maharage. Maana kuna wakati huwa huli kwa sababu ulikuwa busy, sio kwa sababu ulikuwa umefunga. Huyu yeye kuna kitu kinamsumbua, yanamsumbua. Lakini anasema no, Mungu fukuzia mawazo haya mbali leo na utafuta uso wako. Ziko sababu nyingi za kufunga katika neno la Mungu. Ya kwanza, ziko nyingi, nasema chache. Inaweza kuwa ninajiandaa na utume ulioko mbele yangu. Kuna utume mkubwa. Tuna Magomeni Big Day, ni utume mkubwa. Sijui tunakwenda kwenye effort, ni utume mkubwa. Ninakwenda kuchagua watendakazi wa kanisa, ni utume mkubwa. Ni utume. Yesu alifunga mara nyingi kwa ajili ya utume uliokuwa mbele yake. Marko 11 fungu la 12 mpaka 13 anasema mara Roho akamtoa aende nyikani, akawako huko. Hiyo ni Marko 11 12 hadi 13. Marko 11 fungu la 12 mpaka 13. Mara Roho akamtokea aende nyikani, akawako huko nyikani siku 40, hali akijaribiwa na shetani. Naye alikuwa pamoja na wanyama wa mwitu na malaika walikuwa wakimhudumia. Amefunga siku 40 kwa sababu kulikuwa na utume mbele yake. Kuna kazi ya kufanya kubwa. Na kwa hiyo unataka Mungu, unataka kusogea karibu zaidi na Mungu kwa ajili ya kazi hiyo, na Mungu anakusaidia. Jambo la pili inaweza kuwa ni kutafuta hekima ya Mungu, searching for God's wisdom. God's wisdom. Hekima ya Mungu. Kuna mambo yako mbele yako huelewi. Mungu, ni nini hapa?
Kuna hizi njia mbili, ni njia gani unataka nipite? Una separate time, una sanctify time, unapata muda wa kumsogelea Mungu kwa karibu kabisa, anakupa hekima. Anaweza kuifunua kwa maono, anaweza kuifunua kwa ndoto, anaweza kuifunua kwa amani ya moyo. Anakupa amani ya moyo. Na unaona tu hii roho inakataa, roho unasema roho inakataa, roho hii kitu inaninyima amani. Umemtafuta Bwana na Bwana amesikia. Jambo la tatu ni kuonyesha maombolezo na kumuhitaji Bwana. Nehemia 1 fungu la kwanza mpaka la 4, Biblia inasema habari za Nehemia mwana wa Hakalia. Ikawa katika mwezi wa Kisleu mwaka wa 20, anasema nilipokuwapo Shushani ngomeni. Fungu la pili, Hanani mmoja wa ndugu zangu akanijia, yeye na watu wengine waliotoka Yuda, nami nikawauliza habari za Wayahudi waliopona, hao watu wa uhamisho waliosalia, na habari za Yerusalemu. Fungu la tatu, wakaniambia watu wa uhamisho waliosalia huko katika wilaya ile wamo katika hali ya dhiki na mashutumu. Kama itosha, anasema tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa, hey, na malango yake yameteketezwa kwa moto. Habari ya kutisha ikampata Nehemia. Fungu la 4, hata ikawa niliposikia maneno hayo nikaketi, nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha, kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Ninaonyesha maombolezo, ninamtafuta Bwana aingilie kati. Kwa nini msiba umetokea Bwana? Unataka nini? Unataka nijue nini? Kwa nini umeruhusu wanangu wanapitia haya? Kwa nini unaruhusu na mbona hivi? Mbona taarifa hizi zinakuwa ngumu? Ninahitaji maongozi ya Mungu. Ninafunga, ninamsogelea Mungu. Kuna wakati unamlilia Mungu kwa ajili ya mambo yanayoendelea, huyaelewi. Kuna dhambi katika kanisa. Sio lazima uje upige kelele hapo, unashika mic unasema nahisi hapa kuna dhambi, hapa kuna dhambi hapa. Ni mshiriki tu huko nyuma, unajua kuna shida hii, nenda kwa Mungu, ndiko mahali sahihi pa kuongea na Bwana. Haleluya. Lakini ukiona usalama wako ni kuanza kuongea ongea, unasema sema, unasema sema, baadaye utagundua hata wewe tu unakufa kiroho. Kufa kiroho. Huna mahali pa kusema dhambi inasemewa kwa Bwana. Haleluya kanisa. Bwana asifiwe sana. Kuna dhambi katika familia na hauelewi. Unafunga, unautafuta uso wa Bwana. Jambo la nne ni kudai ushindi dhidi ya dhambi, kwa maana dhambi yako binafsi, na dhidi ya nguvu za mwovu. Siku moja Yesu amechukua wanafunzi wachache watatu, akapanda nao mlimani. Anaposhuka akawakuta wale wengine wanatoa pepo, limewashinda. Yaani nguvu za mwovu zimewashinda. Zimewashinda. Yesu akashughulika na lile pepo likatoka. Kimya kimya wakaondoka. Pembeni wale wanafunzi wanamwambia, Bwana, tunaomba utuambie kwa nini sisi pale tulishindwa? Yesu akamwambia, namna hii haiwezekani. Kwenye Marko sura ya 9 na lile fungu la 29 akawaambia, namna hii haiwezi kutoka kwa neno lolote isipokuwa kwa kuomba. Hiyo ni 29. He said to them, this kind came out by nothing. Anasema this kind can come out by nothing except by prayer and fasting. Isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Maana yake anawaambia nini? Msogeleeni Mungu zaidi. Na kumsogelea Mungu zaidi kunafanyika kwa kufunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaweza kuwa ni ushindi wa dhambi inayojirudia rudia sana moyoni mwako. Umeomba sana, Lakini kile ukikutana marafiki zako, yani unatamani tu kusengenya. Yaani kuna kitu kinakwambia tu sengenya tu mtu wa Mungu. Yaani sengenya tu. Na kwa hiyo kila mkikutana unasengenya. Alafu kimaliza kusengenya ndio kahatia kanakuja. Maana yake shetani anakutumia, unafanya, alafu akimaliza anakaa pembeni anakuzomea. Tulikwambia wewe huwezi kuwa mtoto wa Mungu, hama kambi. Ulimuona? Mimi mwenyewe nilimuona. Anajidai. Uliona gauni lake lile? Sasa yeye unajua apitagi mbele kutoa sadaka. Leo amepita mbele kwa sababu ana gauni jipya. Alafu naye anasema, hivi. Bwana aturehemu. Haleluya. Inaweza kuwa ni dhambi fulani na kusumbua. Hauipendi. Inakuumiza. Funga na kuomba, Bwana atakuweka huru kwa neema yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasogea karibu na Mungu. Waebrania 12 fungu la 4 anasema hamjafanya vita hata kumwagika damu mkishindana na dhambi. Hata kumwagika damu. Waebrania 12 na ile fungu la 4. Hamjafanya vita. Mungu hii ni siku ya 4, nimechoka na uongo, nimechoka na uzinzi, nimechoka na wizi wa zaka na sadaka. Kila nikipata fedha adui ananiambia hazitoshi. Najikuta natumia mali yako, na kila nikimaliza kutumia napata hatia, lakini bado najikuta ni muhitaji tena. Unamlilia Mungu kwa neema yake, na Bwana anakuweka huru kwa upendo wake na kwa nguvu zake. Na mara nyingi unajua hiyo niliyosema katika kushiba kuna kumwacha Mungu. Ndio maana Kumbukumbu la Torati 8 fungu la 12, Torati 8 fungu la 12, Mungu anawaasa wana wa Israeli. Torati 8:12 anawaambia, angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, usije ukamsahau Bwana. Kusoma vizuri fungu la 12 na kuendelea 13, 14, 15 hapo anasema utakapokuwa umefanya hayo yote usije ukamsahau Bwana. Kuna mahusiano kati ya kushiba na kumsahau Bwana. Jioni ya leo Bwana atutie nguvu. Haleluya. Muombe Mungu akusaidie. Inawezekana kuanza kufunga. Inawezekana. Chagua aina yoyote ya mfungo. Mtafute Bwana. Tafute Bwana. Maadamu anapatikana. Mambo yote magumu yanarahisishwa katika maombi. Hakuna kitu kinachomshinda Mungu. Chochote kinachopita kwako wewe mtoto wa Mungu, kikikufikia tu ujue Baba ameruhusu. Alafu nakikabili kwa ujasiri kabisa. Yaani wale jamaa wanasema ombi la jamaa wanasema, Mungu tunaomba haya huyu jamaa asitutupe kwenye moto. Lakini akichagua kututupa kwenye moto uwe pamoja na sisi. Lakini ukichagua kunyamaza na tufe pamoja na wewe. That faith. Haleluya kanisa. Imani hiyo ndio imani ishindayo. Na mimi nakuombea uimarike katika imani kwa neema ya Bwana. Usitikiswe na mambo madogo madogo. Namuomba Mungu sana kwa ajili yako, naomba sana kwa ajili yangu. Tusitikiswe na vitu vidogo vidogo. Walio upande wako ni wengi sana kuliko walio upande wa adui zako. Ili mradi umechagua kuwa mwaminifu, ili mradi moyoni huna hila, Bwana amesimama pamoja nawe. Usiogope. Mazingira yajapobadilika, Mungu hatawaliwi na mazingira. Na show natumia hii lugha kidogo. Show ambazo Mungu anazipenda ni zile ambazo mazingira yake yameharibika sana, maana zinaambatana na utukufu.
Yale yaliyoharibika kabisa, ambapo kila mtu anasema this is impossible, hii haiwezekani kabisa. Hapo ndipo mfalme wangu anaingia, ili akifanya ujue ni yeye. Bwana nakubariki sana. Elda Mkundi anakuja, anaimba wimbo huu. Wakati anaimba, utasimama taratibu, utaleta maombi yako kwenye sanduku hili. Unapoleta maombi yako, tembea kwa imani. Wewe uliyeko mbali unayenitazama kwenye vyombo vya habari, kwenye YouTube channel, wakati wenzako wanaleta maombi hapa, wewe zungumza na Mungu kimoyomoyo. Speak to your Lord, speak to your Father, talk to him. Mwambie Baba, ninakuja mbele zako. Sikia, tenda. Mtazame mwanangu, tazama nyumba yangu, tazama kazi yangu, tazama biashara yangu, tazama afya yangu, tazama, tazama, tazama. Amen.
Ni wimbo wa Kiingereza, lakini maudhui yake ni kwamba mchungaji ameniomba ni uimbe. Kunapitia nyakati ngumu, lakini pamoja na hizo nyakati ngumu zinaonekana kama ni milima, mabonde, lakini Mungu anaendelea kuwa pamoja nasi. Na tuna nafasi tena ya kuleta hizo nyakati ngumu kwenye magoti katika wakati huu. I face the mountain that I never faced before. That's why I'm calling on you, Lord. I know it's been a while, but Lord, please hear my prayer. I need you, Lord, and I'm not ashamed to say, sometimes it takes a mountain, sometimes a troubled sea, sometimes it takes a desert to get a hold of me. Your love is so much stronger than whatever troubles me. Sometimes it takes a mountain to trust you and believe. Forgive me, Jesus. I thought I could control whatever life would throw my way. But this I will Brought me to my knees. I need you, Lord, and I'm not ashamed to say, sometimes it takes a mountain, sometimes a troubled sea, sometimes it takes a desert to get a hold of me. Your love is so much stronger than whatever troubles me. Sometimes it takes a mountain to trust you and believe. Sometimes it takes a mountain to trust you and believe. Sometimes it takes a mountain, sometimes a troubled sea, sometimes it takes a desert to get a hold of me. Your love is so much stronger than whatever troubles me. Sometimes it takes a mountain to trust you and believe. Sometimes it takes a mountain to trust you and believe. Thank you, Jesus. I do believe.
Wazee wa kanisa, sogeni hapa mbele. Ndugu zangu ambao mmekuja mbele za Bwana katika saa hii ya maombi, tukiwa tumesimama hivi, pata sekunde chache za kuzungumza na Mungu wako kimoyomoyo. Tafadhali tusogee huku, zungumza na Mungu wako kimoyomoyo. Na unajua ombi kubwa kuliko yote ni Mungu akufundishe kuisikia sauti yake, akufundishe kumwelewa, akufundishe kumwamini. Kuna wakati anaweza akakupitisha kwenye njia nyembamba yenye miiba, njia ambayo ukipita unakwaruzwa, lakini atakufanya kuwa salama. Niombe masanduku haya yasogezwe hapa na tutakuwa na maombi maalum. Wazee tusogee hapa. Sisi tutapiga magoti hapa. Bwana akikuongoza utaketi, utasimama, utakaa kulingana na afya yako na kile unachokisikia katika mwili wako.
Tuombe. Baba Mungu mwema wa mbingu na Mungu muumbaji wetu, mkombozi wetu, asante sana Baba kwa ajili ya siku ya leo na hasa kwa ajili ya saa hii ambayo Bwana tumeutafuta uso wako tukiimba nyimbo, tukikushukuru kwa ajili ya ulinzi wako na rehema zako nyingi ambazo umetutendea katika maisha yetu. Tunakushukuru Bwana kwa sababu ya Jumatano ya leo ambayo ni kati ya Jumatano za mwisho wa mwaka na ni Jumatano ambayo iko katikati, siku chache tuweze kufika katika siku yetu ya Magomeni Big Day. Tunakushukuru Bwana kwa sababu tumejifunza nini maana ya maombi na kufunga na jinsi ambavyo Bwana uko tayari kusikia maombi yetu wakati wowote. Tunakushukuru Mungu kwa sababu umetuleta katika nyumba yako jioni ya leo tukutane na wewe, ili kwamba Mungu Bwana tuweze kukutajia haja ya mioyo yetu, nawe uko tayari kukutana nasi katika hali hii ambayo Bwana tumekuja sisi tulio wa dhambi. Tunakuomba Bwana wa rehema, utusamehe makosa na dhambi zetu zote, utufanye kufaa hata midomo yetu inapotamka jina lako. Mungu Bwana wa rehema, utupe ujasiri wa kukiendea kiti chako cha enzi, maana umeahidi kwamba njoo tusemezane, hata dhambi zetu zitakapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama theluji. Tunakushukuru Mungu kwa sababu kila mmoja wetu aliyepata nafasi ya kuja hapa na hata wale ambao wanaangalia katika runinga, sote kwa pamoja tunaamini kwamba Bwana uko mahali hapa. Na sote Bwana tunaamini kwamba wewe unayejua haja ya mioyo yetu, wewe unayesikia kulia na kuita kwetu, wewe ambaye hukutuacha tangu mwaka unaanza mpaka sasa, utaendelea kutushikilia hadi mwisho wa mwaka. Tunaelewa na kufahamu Bwana kwamba unao uwezo, na hata hizi barua zilizoandikwa katika masanduku na kile ambacho kila mmoja wetu katika moyo wake amekuwa akikisema na haja ya kila mmoja wetu Bwana, wewe unaye sababu na unao uwezo wa kuweza kutujibu hata sasa. Tunakabidhi Mungu Bwana haja zetu upya mikononi mwako, tukikusihi Bwana, ikikupendeza tusimalize mwaka huu kwenda mwaka mwingine na haja hizo hizo. Tupatie kushangilia Bwana tunapoingia katika mwaka mpya, tukisema kile Bwana alichokitendea katika mwaka uliopita ni maajabu na ni makuu na matendo yake ni makubwa. Tunakuomba Bwana utusaidie, utusikie, maana tunaomba kwa imani tukijua kwamba umetusikia, na tunapoendelea kuomba sasa ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amina.
Baba yetu uishiye juu mbinguni, jina lako takatifu lihimidiwe na kutukuzwa milele na milele. Asante kwa wingi wa rehema zako, neema yako Bwana inayotutunza kupitia kafara ya mwanao wako Yesu Kristo kwa ajili yetu. Maana Bwana, kifo chake ni udhihirisho wa upendo wako mkubwa kwa mwanadamu. Wewe usiyetuchukulia kama dhambi zetu zinavyostahili, bali Bwana upo tayari kutusamehe wakati wowote tunapokuja kwako na kutubu. Baba, siku hii ya leo wana na binti zako wameingia katika kufunga na kuomba, kutafuta uso wako Bwana. Na sio kwa kufunga kwetu Bwana ndipo ambapo utatupatia mahitaji yetu. Kwa maana hata pale ambapo hatujafunga Bwana umeendelea kututunza siku hadi siku. Bali Bwana, kufunga huku ni ili basi Baba tukasogee karibu na wewe, imani yetu ikaongezeke, tukajifunze zaidi kukutegemea wewe na wala si uwezo wetu wenyewe. Tumekuja Mungu Baba tukijisalimisha kwako, Kuna mambo mengi katika maisha yetu ambapo hatuwezi kuyatatua, bali tunahitaji mkono wako ukatusaidie. Yaliyowasilishwa katika maboksi haya na sadaka za shukrani zimeletwa na wana na binti zako Baba, ninakuomba Bwana ukasikie haja ya kila mmoja, hata zile ambazo hazijawekwa katika maandishi, kwa sababu wewe ni Mungu usomaye hata mioyo yetu, na wewe ni Bwana mwenye mapenzi mema na watu wako.